Ndugu zangu wapendwa, katika Injili ya leo tutaona wakati Bwana wetu Yesu Kristo akizunguka huku na kule, akifundisha, akitenda miujiza, akifanya mambo mengi. Kwa kifupi, alipokuwa akiinjilisha, akifanya utume wake, alikuwa anaambatana na kundi la watu kadhaa ambao wengine walikuwa wanapatikana kila eneo, wale mitume na wafuasi wao, pamoja na kundi la akina mama waliokuwa wanampenda Yesu. Na wale wote waliokuwa wanamzunguka kwa ujumla walikuwa wanamhudumia Yesu, wanasapoti kazi ya Injili, kila mmoja kwa kipaji chake. Na Injili ukisoma sehemu nyingi tu utagundua kwamba kila mmoja alikuwa na nafasi katika kumhudumia Kristo. Kila mmoja alikuwa na nafasi na wajibu katika kuendeleza kazi ya Injili, ile kazi ambayo Kristo ameipanga, ambayo kimsingi kama ilivyokuwa kipindi kile ndivyo vivyo hivyo, ila kwa namna yetu kwa kipindi hiki na sisi tunapaswa tufanye vivyo hivyo. Injili inaelezea, inasema wala kina mama walikuwa wanahudumia kwa mali zao, wana vitu wamevipata kuna kule kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki, si wapi, wanavitumia, wanamhudumia Kristo, wanahudumia jumuiya, wanahakikisha kwamba mkutano, kazi ya Kristo inaendelea, kwamba kazi ambayo Kristo ameipanga ya uinjilishaji haipati vikwazo. Katika maisha yetu tukiwa na sisi tunadaiwa kufanya uinjilishaji, tunapaswa tuone namna hii iliyopana zaidi ya kuinjilisha, kwamba kila mmoja ashiriki kwa nafasi yake. Ni kama kwa mfano kwenye misa, unaona kuna mtu pale anapiga kinanda, kuna mtu anashika ngoma, kuna mtu ikifika tu wakati wa sadaka lazima achukue kikapu akipeleke fasta, kuna mtu akasogeza stuli, Kuna mwingine kafanya hiki. Kila mmoja anapaswa kuwa na cha kwake cha kufanya, kwamba walau katika kazi ya uinjilishaji kwa namna ya pekee, kila eneo, kila mmoja anapaswa kuwa na jukumu. Kumbe Injili ya leo inatukumbusha tutafakari ushiriki wetu, si tu kwa ajili ya adhimisho la misa hii, ila katika kila eneo. Mimi katika kuinjilisha ninafanya nini? Na injili zaidi huwa inagusa vitu gani? Amani, upendo, amani kwa ajili ya watu wengine, upendo, huruma, katika mambo kama hayo na mengineyo mengi, ninashiriki vipi? Kwa bidii ipi? Tumwombe Mungu atusaidie tunapoadhimisha misa hii kwa moyo mtakatifu, kwa heshima ya moyo mtakatifu wa Yesu, moyo wa huruma. Basi tumlilie huyu moyo mtakatifu wa Yesu ili huruma yake kwetu sisi na sisi tuionje, na hivi tuongeze bidii katika kuinjilisha. Unaweza ukakosa nafasi ya kushika maiki na kuzungumza mbele za watu, aidha hapa ama huko barabarani, lakini Mungu amekujalia kitu fulani. Ni kama kwa mfano saizi kuna ukarabati, anaweza katoka mtu mmoja akasema, bwana, mimi nikiwa kama architect hapa na hapa ningeshauri mfanye hivi. Ni uinjilishaji, anachangia kadiri ya nafasi yake. Mwingine anasema mimi ni mwanasheria, najua hili jengo la St. Joseph ni moja kati ya majengo ya kale ambayo yana taratibu za kuzifanyia ukarabati, labda mkifanya hiki na hiki kisheria kinaweza kikawapa changamoto. Ni sehemu ya uinjilishaji kwa namna yake. Mwingine anasema mafundi wanaojenga naona kama wanachukua muda. Alichogundua labda pengine wako wachache wanaosaidia kusomba, akaamua kuingia, beba vigae, peleka, spidi inaenda, tukatengeneza vizuri ndani ya muda. Kila mmoja kadiri ya nafasi yake anapaswa kushiriki kadiri Mungu alivyomhudumia. Na ndio maana tunaambiwa kuna namna nyingi za kumtumikia Mungu, lakini Bwana ni yule yule. Tumwombe Mungu basi atusaidie kila mmoja katika uinjilishaji, asirudi nyuma. Na uinjilishaji mkubwa kabisa, tunapomhudumia Kristo, tunapo support kazi ya Injili, tutizame zaidi wale ambao tunakutana nao, majirani, wagonjwa, wahitaji, masikini. Injili inapotizama kazi ya uinjilishaji zaidi, utagundua kuna vitu na vipa kipaumbele: amani, upendo, huruma. Wanasema nimekuja kuwafungua waliosetwa, wale ambao wamefungwa na mahangaiko. Watu wanaona kama dunia haina hata raha, wana changamoto kila kona, mara magonjwa, mara hiki, au ndio kuwasogelea, kuwatia moyo, kuwapa nguvu na kuwasaidia. Tunapofanya hivyo, tunakuwa tunawajibika vizuri katika uinjilishaji, Na hivyo tunajihakikishia kupata tuzo lile ambalo Kristo ametuwekea.